Out of hiyo tumeshika 145, 85 wameweza kushtakiwa na makosa mbalimbali, robbery with violence na being a member of an organized criminal group, na wengine tisa waliweza kushtakiwa na unlawful assembly and riot. Okay, hii msako tunaendelea. Kwanza tumeongeza uchusi vile tunavyoendelea kuwasaka, tunaendelea kuongeza ujuzi ya kuwasaka, na napenda kuhimiza wazazi wachunge watoto yao, wachunge watoto yao. So saa hii shule imefungwa, hii vijana wa shule wadogo huenda kama wataungana nao wengine, so wachunge watoto yao. Okay, kwa hiyo operation imekuwa ikiendelea, watu 120 wameweza kunaswa, 63 wameweza kupelekwa kotini, na 30 tumeweza kupata ile kitu inaitwa application, miscellaneous application, na 16 watapelekwa kotini on Monday, wale walishikwa kuanzia jana na leo usiku watapelekwa Monday. Okay, katika hii operation yote tumeweza kupata panga ambaye tunaamini ilitumika kwa ama ilikuwa itumike kwa kucommit crime. Idadi ile mpaka tumepata ni saba so far. Okay, ya kwanza hii operation hii tuta sustain until watu iwe Msambweni yote iwe iko na amani. Na ile onyo ningependa sasa kwa wazazi, kwa sababu idadi ya wengi wa hii watu wameshikwa ni vijana wadogo wadogo, so natoa onyo kwa wazazi wajue watoto wao wanafanya nini kwa kila siku, wanahusika na nini, na wafanye waonye wao wakiona wanahusika na uhalifu waweze kuonya. Ya pili, wahakikishe hii vijana wengi, majority of hii vijana ni watoto wanatosha kuwa shule. Na saa hii ni masomo inaendelea, so wanatosha kuhakikisha watoto wao wako kwa shule. Okay, asante. Kwa maneno ya Idi tumeweka mikakati ya kutosha ya usalama, tumeweka operesheni ambayo itaendelea mpaka inaanza leo, inaendelea mpaka Tuesday. So nataka kuhakikisha wakaaji wote wa Msambweni wa kwamba wako salama msimu huu wa Idi, wasiwe na wasiwasi yote. Na tena ningependa kuwasihi beach boys along the beaches, by 6 masaa ya saa 12 jioni watosi kuonekana huko kwa beach, wawe wameondoka. Asante.